Wanahabari, ni kwamba jana mnamo tarehe 21 serikali iliitisha kikao cha dharura mjini Dar es Salaam kwenye ofisi za Labor Officer wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumzia changamoto iliyotokea ikisema kwamba kuna vyama vya wafanyakazi vimetoa tamko la kuitisha mgomo kwa wafanyakazi kuanzia tarehe 30 mwezi wa 4 hadi muda wa mwezi mmoja, kwamba mgomo huo utakuwa ni wa mwezi mmoja kwa madereva wote nchini kusitisha utendaji wao wa kazi ndani ya nchi. Na kibaya zaidi, kama alivyoeleza mwenyekiti, kwamba katika mkutano huo vyama vilivyotoa tamko hilo, maana tunasema hilo ni tamko potofu kwa sababu halikufuata utaratibu wa sheria katika kuitisha migomo ya wafanyakazi. Hakuna notice yoyote walioitoa kwa vyombo vya umma, bali wametumia mitandao ya kijamii kuwashawishi madereva kuvunja sheria za nchi. Nasema hiki kwanza ni kitendo tunakilaani sana kama chama cha wafanyakazi TAROTU, na sisi niseme wazi na niweke wazi kabisa kwamba chama cha TAROTU mbali ya kulaani, tunaitaka serikali ichukue hatua madhubuti kwa watu ambao sasa hivi wameingia katika utaratibu wa kuleta migongano na mitafaruku katika sekta ya usafirishaji bila sababu za msingi. Ndugu zangu wanahabari, yaliyozungumzwa katika tamko lile ni aibu kuyarudia na kuyasema, kwa sababu vitu kama vile havikubaliki katika nchi yetu na ni uchochezi mkubwa wa kuvunja amani ndani ya nchi. Kwa hiyo niseme hayo madai yao walioyatoa kwa mitandao ya kijamii sio sehemu ya vyama, na sisi kama TAROTU tunapenda kukanusha kwamba hatuhusiki na hatukushiriki katika matamko hayo ya kipuuzi. Napenda nikumbushe kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana wa 2019 serikali ilituita wadau wote wa vyama vya wafanyakazi na vyama vya waajiri. Tulikutana mjini Dodoma. Katika mkutano huo ulioongozwa na waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na wenye ulemavu, tulizungumza changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusu masuala ya ajira na mikataba ya wafanyakazi. Katika maazimio yetu tuliyoyafikia katika kikao kile, tulikuwa na maazimio 9 ambayo yalimaliza kabisa mjadala wa kutokuitishwa kwa migomo. Na moja ya makubaliano tulisema kwamba kuanzia sasa tusihusike katika migomo, tusihusike katika ushawishi wa taratibu za kuvunja sheria za kazi, bali tuwe na utaratibu wa kukutana na kujadiliana na serikali pale ambapo inajitokeza changamoto yoyote. Katika maazimio hayo yalielekezwa maazimio 9 tuliyokubaliana kwamba sasa haya maazimio 9 yafanyike, kwa sababu wakati ule kilichopelekea kwamba watu wanataka kugoma, watu wanahoji serikali imetufanya nini, ilikuwa ni masuala ya mikataba. Na masuala ya mikataba serikali hiyo hiyo ilishayafanyia kazi kwa kuagiza ukaguzi wa mikataba kwa wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji ufanyike nchi nzima kwa makampuni yote. Na serikali ilitoa maafisa wake, maleba ofisa wa kila mkoa kufanya ukaguzi kwenye makampuni, na walifanya hivyo. Na baada ya ukaguzi ule changamoto nyingi zilionekana. Baadhi ya waajiri hawakutekeleza kuwapa mikataba, hilo lilionekana katika ukaguzi ule. Waajiri wengine walikuwa wanachelewa kulipa mishahara, lakini na sisi wafanyakazi hatukuwa na ushirikiano kwa maleba ofisa wetu kuwaeleza kwa undani kabisa kwamba nini changamoto tulizonazo kwenye makampuni. Na hilo lilikuwa ni tatizo nalo likaonekana ni changamoto, kwa sababu labor officer kama hakupewa taarifa sahihi kutoka upande wa pili, si rahisi kumbana mwajiri kwa upande mmoja. Kwa hiyo tukaona sasa katika maazimio yetu, maazimio 9 yafanyike. Azimio la kwanza ilikuwa ni kwamba mkataba wa ajira ulioboreshwa uanze kutumika na waajiri wote wawapatie madereva wao mkataba huo, kwa sababu hili ilionekana ni changamoto, kwa sababu Kwamba kila mwajiri alikuwa anatengeneza mkataba wake, wakati tulishakubaliana katika maazimio yetu kwamba ule mkataba ambao tuliutengeneza kwa vyama vyote na wadau wote kukubalika kwa mujibu wa sheria ndio utumike. Mkataba ule ulikuwa umepitishwa mwaka 2015 kwamba huu ndio mkataba ambao sasa utafanya kazi kwa madereva wote na wafanyakazi wengine wa sekta ya usafirishaji. Ule mkataba waajiri walikuwa wanakwepa kuutumia kwa sababu una vigezo ambavyo vimepangwa kisheria na stahiki muhimu kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tukaona sasa ule mkataba waliokuwa wanakwepa, sasa sheria itumike kuwalazimisha waajiri kwamba wasimamie sasa ule mkataba ulioboreshwa uweze kutumika. Hilo lilikuwa ni azimio letu la kwanza. Azimio la pili tuliokubaliana katika mkutano huu mbele ya waziri ni kwamba kanuni zilizoandaliwa na Wizara ya Kazi na Uchukuzi zitengeneze mazingira yanayoruhusu sheria za kazi kutekelezwa na waajiri, kwa sababu kanuni zilizopo zilikuwa za mapungufu, lakini Wizara ya Kazi na Wizara ya Uchukuzi walikaa pamoja kutengeneza kanuni ambazo sasa zitawafanya hawa waajiriwa pamoja na waajiri kutekeleza sheria za kazi. Kwa hiyo tukasema sasa hizo kanuni waziri naye achukue sehemu yake kama kanuni zimeshaandaliwa, kwa sababu kanuni zinapoandaliwa hazihitaji kwanza kwenda bungeni. Waziri mwenye dhamana ana uwezo wa kucertify kanuni hizo zikaanza kutumika na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za kazi. Sasa hizo kanuni ziweze kufanyiwa kazi mapema, ziingie kazini ili wafanyakazi waweze kutumia kanuni hizo na waajiri, ili ziweze kuleta mahusiano mazuri katika kutekeleza sheria za kazi.